Kwanza tukushukuru sana kwa shule kubwa uliyoitoa, kwa kweli inayotofautisha CCM na vyama vingine, inayotofautisha mgombea wetu wa urais na wagombea wa vyama vingine. Mimi rai yangu kwa ndugu zangu hawa, kwa sababu mimi natokea huku, mama anatokea Isanzu pale, baba anatokea hapa Kinankamba. Rai yangu kwenu, tutambue jambo moja kwamba mara nyingi viongozi wanaosimama na wanyonge, wanaofanya vita za kiuchumi, huwa wanapigwa vita na wale wanaonufaika na rasilimali za wanyonge. Leo hii mafanikio yote haya waziri mkuu aliyoyasema yametokana na rais wetu kujitoa mhanga, akafumua mikataba ya madini. Fedha zilizokuwa zinapotea ndizo zinajenga zahanati, ndizo zinajenga vituo vya afya, ndizo zinaleta umeme, ndizo zinasomesha watoto wenu bure, na ndizo zinazotuletea barabara na miradi mingine ya maendeleo. Sisi jukumu letu ni moja tu, kusimama naye. Tusimame naye siku ya tarehe 28, tujitokeze wote tena, tuhamasishane kwamba kupiga kura kwa Magufuli ni uzalendo na ni usimamizi wa rasilimali zetu ili fedha ziendelee kuja huku. Wengine nimeambiwa kabisa wameshasema wakishinda watarudisha migodi kwa waliokuwa wanatuibia, watarudisha vitalu vya maliasili. Tukatae kwa kupiga kura nyingi kwa Dr. Magufuli.